Kwa kubaya unalia huko nasimulia. Vipi ndugu yangu?
Kama kaa tuko vizuri, tunaanza safari.
Shwari. Alhamdulillah. Hey bwana, tunahitaji dua zenu nyie ambao mpo Tanzania, maana hatuwezi kwenda wote. Yaani nchi nzima tukienda, Mama Samia atabaki na nani huko? Kwa hiyo so far tumshukuru rais wetu kwa maana safari nzima tulikuwa tushachangia 600,000 zetu, lakini mama kwa busara zake kwamba jamani warudishieni 600,000 6. Kwa hizo 600,000 zinaenda kutusaidia kule kwa watoto wa Madiba. Kwa hiyo so far na zisharudi, rais wetu akasema immediately, yani hapo kwa hapo message inapokelewa tu, tende bwana, 600,000 yako hapo, utajua mwenyewe. Lakini kama hilo halitoshi, kuna kiinua mgongo tunaita. Sababu safari ni ndefu. Kwa hiyo yote hayo yamefanywa na Wizara ya Michezo chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpongeze. Yani kwa mama ambavyo anazidi kuupiga mwingi kwenye michezo, hakika 2025 mimi nitakuwa wa kwanza nimpe support ili 2026 turudi kwenye harakati zetu za sekta za michezo kaka.
Sare mchezo wa kwanza bila bila Benjamin Mkapa, mnaenda kwenye mchezo wa mkondo wa pili. Mamelodi wanasema karibuni South Africa, wanataka kuonyesha kwa nini wameitwa the Brazilian, kwa nini wanaitwa Caballero.
Sasa na sisi tunakuja kwanza mpaka sasa hivi tayari Kaizer Chiefs wanatusubiri kwa hamu na wametupromise watatupa piga ngoma wao. Yani
Kwani kule hamna uzalendo?
kule unajua bwana, Mamelodi kwanza wanajisikia. Yani katika timu ambayo inajisikia ni wao kwa sababu wana wachezaji 7 timu ya taifa. Kwa hiyo unajua wao wamefanikiwa kuliko wengine. Kwa hiyo wameungana. Yani Kaizer Chiefs, Orlando, sio kuna wale kina Galaxy, sio kina nani nani, wote wamekuwa pamoja, ambao wananchi njoeni, tutaonyesha njia na tuna support. Kwa hiyo nao pia ni bure. Wale walikuwa wanapinga kwa nini Yanga tumeweka bure Benjamin Mkapa, sasa na sisi tunaenda bure ya South Africa. Sasa sijui kama wachambuzi wataendelea kupinga kwa nini Mamelodi kaeka bure South Africa. Kwa hiyo so far ni kwamba vibe ni kubwa sana kama unavyoona hapa, wananchi tunajiandaa kuondoka kwa ajili ya amsha amsha, iwe jua iwe mvua. Amini maneno yangu, Yanga inaenda nusu finali. Yaani Mamelodi ametukaribisha. Umeona juzi walivyokuwa wanapumua namna ile. Kapteni wao kipindi cha pili alikuwa anasema, umeona kapteni wao kipindi cha pili alikuwa anasema naweza nisirudi, yani anapumua anasema Mkude kiasi hiki nikienda kukutana kina Aucho kina Pacome itakuwaje? Kwa hiyo sisi tunaenda kuonyesha upande mwingine wa shilingi kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu kubwa sana. Yaani kile ambacho kimetokea Benjamin Mkapa, wamepata sare, wameshukuru Mungu. Sasa tunaenda South Africa, tunaenda kuwatoa kabisa.
Movich, kuna watu wanasema mtapishana kwenye kutoka.
Kivipi?
Wao watatoka saa 2, nyie mtatoka saa 3, lakini wote mtatoka.
Sasa wao washatoka. Kwa sababu ukiangalia katika hizi timu 8 wote wametoa sare wakubwa, ila alioshinda ni mmoja, National High, na aliofungwa ni moja na nani Kolo. Kwa hiyo yeye kashajitoa. Kwa sisi tuliopata sare tunaenda kupambana ugenini. Mechi zilikuwa ni ngumu, na ukiangalia mechi zote makocha wote walivyozungumza kwamba tumeenda ugenini tumepata sare, lakini sare yenyewe tumeenda kulala na viatu. Yaani sio Mamelodi kapata sare labda kwamba tulikuwa tumezidiwa sisi, ni mbinde mbinde. Mtu kama Clement Mzize ukija kumfananisha na Shalulile, Shalulile mpaka walimfanyia sababu kwamba kutoka, na alivyotoka alikimbia kwamba dai bwana, hii nimeingia sehemu ambayo sio, lakini umemwona Mzize nafasi 2 3 kafanya vizuri kuliko huyo Shalulile ambaye mnamsifu. Sasa tunaenda kuweka kikosi kingine ambacho kinaenda kupata ushindi. Kwa hiyo wao wametoka, na siku zote nakwambia msiba wa mzee wanasema akala chumvi nyingi. Kwa hiyo yeye mwaka robo tayari watu washamzoea. Kwa hiyo kifo chake ni cha kawaida. Kwa hiyo anatuombea na sisi, na dua lake haliwezi kutupata. Yaani sisi itamuuma zaidi nusu finali tunaenda kupewa tena ndege na mama kwa ajili ya nusu finali. Na sio kama tunalinga au sio kama tunajidai. Fanya vizuri. Ukifanya vizuri utasapotiwa. Yes, kama unashindwa kuingia nusu finali sasa kusupport nani tena?
Movich, tumewatizama Simba lakini pia tumewatizama Yanga. Simba amepoteza, Yanga ametoa sare. Lakini Yanga mlifurahi sana sare. Mlifurahi kwa sababu ya kutoa sare na Mamelodi ama mlifurahi baada ya kuwa na maneno mengi kabla ya mchezo kwamba hawa Masandawana hivi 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 hivi, au ilikuwaje?
Yaani unajua kutoa sare na Mamelodi wakati sisi zaidi ya wachezaji wetu watatu ambao ni key players ya wapo ni jambo zuri. Mamelodi ni timu ya taifa South Africa kwa sababu wana robo tatu, yani wamezidi robo, yani wamezidi nusu na robo ya maana wachezaji wa South Africa ni 11 wanaoanza, wenyewe 7 wanaanza. Ina maana wengine wanaokota okota. Sisi wanakuja kucheza dhidi ya Mkude ambaye timu ya taifa tu ya Tanzania hana namba sasa hivi, lakini kaperform vizuri.
Kwa hiyo ukipata sare na ukiangalia katika vipindi kama hivi utaona kwamba sisi tumepata sare ambayo yenye nguvu zaidi, kwa sababu wachezaji wetu walitegemezwa walikuwepo hawapo, lakini waliokuwepo wamepambana sana. Wale waliokuwa wakina Mokoena, ukimwangalia Mokoena, ukimwangalia na Mkude, jasho lilikuwepo hapa. Mudathir Yahya alikuwa anatembea anavyotaka yeye, Stephane Aziz Ki alikuwa anapiga vitobo anavyotaka yeye. Kwa hiyo kwa namna gani Yanga tulivyokuwa kubwa, tumeona kabisa hata tukipanga kikosi B bado Mamelodi ameweza kupata sare. Sasa hatushangilii kwa ajili hiyo, lakini nikwambie tu Mamelodi ni timu kubwa sana. Nikwambie mara ya mwisho kuja Benjamin Mkapa kuna mtu kala tano, tena ni Belouizdad. Kwa hiyo utaona kwa namna gani sisi tumezidi kujiweka imara na tumezidi kucheza vizuri katika ardhi yetu ya nyumbani.
Sawa, shukrani.
Poa poa.